Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Mtumishi wa Mungu Samsoni Otyo sasa akaruhusu boya.
Atole na boya e boya so e boya e.
Anaitwa Samsoni Lomenge, lakini unaweza kuwa na maswali ya kutaka kuuliza wewe ni nani na unatoka wapi, lakini pia kanisa langu ni lipi. Basi mimi nichukue nafasi ya kujitambulisha, lakini kwa kujitambulisha kabisa nianze kumkaribisha mama yake na Samson, mumuone karibu dada yangu kwa heshima kubwa. Lakini pia nitaweza kumuinua bibi yake na Samsoni, mama karibu pia. Ili niweze kujitambulisha, basi nianze na dada yangu. Ni mwanamke lakini ni mkubwa kwangu. Karibu dada, watu wakujue ni nani na unatoka wapi na unaweza sema nini kwa ajili ya kijana wetu. Karibu.
Shalom. Shalom. Shalom.
Shalom.
Kwa jina mimi naitwa Mwajuma Mialano.
Yeah.
Naishi kijiji zoni ya 11, kijiji cha Kia 7 5 kwa 16.
Yeah.
Mimi ndo mama yake ya Samson.
Yeah. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ukiona mama mwingine si mama yake ya Samson zaidi ya huyu hapa. Amesema Mwajuma ndo jina lake. Basi niende kwa nafasi ya kumkaribisha bibi yake na Samson, naye aweze kujitambulisha majina yake na anatoka wapi.
Dada huyo. Mwene mbangiwe.
Amen.
Angiwe longe.
Amen.
Ine shileke ni ano nike baba ngabike ine.
Yeah.
Ine nike ana ndetwa iomi uyo mina mwenji. Jina maarufu Mama Jaki.
Yeah.
Ine wa kwa Samsoni jina lake wenyake.
Amen.
Manake seke wa ono iula mwetu ni melo wabaseke wabanyekwa Mama Samson.
Sawa, Bwana Yesu asifiwe sana. Niombe niwarudishe hawa wakae ili mimi niweze kuendelea. Kwa hiyo mimi kwa majina wengi wananifahamu kwa sura kabisa. Lakini kanisa na jina langu naitwa mtumishi wa Mungu Kaskile Mwamba. Huwa anaishi kijiji cha H ya 3 1 kwa 8. Ni mshiriki wa kanisa la Paga na kuaga nafanya kazi pale Paga chini ya uongozi wa mtumishi wa Mungu Eota Mangi Mata, anaangalia umoja wa kanisa, lakini pia ndiye anayeangalia pia shughuli za vyumba vya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya sasa nichukue nafasi hii kwa ajili ya kuweza kumshukuru Mungu kwa mambo makuu na maajabu kabisa makubwa na kuona kile ambacho kimefanikiwa leo kwamba ni mpango wa Mungu. Huyu ndugu yetu alianza kutuambia sisi tuweze kumuoea. Sisi tunavyosimama hapa ndio wajomba mtu, lakini pia kwa shughuli hii sisi ndio tena wa baba mtu, kwa sababu Wabembe wanasema kama ukikataliwa kwa upande mmoja, yani kwenu, wajomba mtu wanafanya nini? Ya, kwa sababu wale ndugu zetu hawapo na hakuna kinachoharibika, na kwa sababu Mungu amekuwa na ukubalifu wa hili, kwanza kabisa nimshukuru Mungu kwa hili ambalo ametutendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia nichukue nafasi ya upekee kabisa kwa ajili ya kuweza kushukuru kwa mambo makuu ambayo watu mbalimbali wametusapoti. Niombe kwa heshima nimuinue mchungaji wangu wa Methodist Nuru Hai, niweze pia kumshukuru kwa lile aliloweza kulifanya na mpaka hili liweze kupata kibali leo. Baba, kwa heshima naomba nikaribie ili niweze kukutambulisha. Karibu ili niseme ni nini alichokifanya na mpaka hiki kinapata nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, huyu mtumishi wa Mungu ni kwamba kwenye kanisa langu ambalo nafanya kazi niliweza kuona karatasi ya ndugu yangu hapa. Ile karatasi ilikuja na tunakuwa wa kweli mbele za Mungu. Kanisa langu hatujawahi kumchangia chochote. Lakini tu hizo karatasi zilienda kwa sehemu mbalimbali. Zilifika pia kwenye vyumba vya maombi, lakini pia ziliweza kufika kwenye makanisa na watu binafsi walipewa aliko hizi. Kama ulikuwa na aliko yoyote, kama nilivyosema mimi sijachangia chochote, basi kuna kila sababu ya kuendeleza kuchangia, kwa sababu Bado shughuli hii ipo leo, lakini bado linaweza likaendelea kwa sababu mchango wetu ni kitu chochote ambacho kinaweza kikapata nafasi. Niombe tu nishukuru sana mchungaji wangu kwa kazi kubwa aliyofanya ya uandishi na mpaka hiki kimefanikiwa. Mungu akubariki sana. Lakini pia kutoka kwao kanisa la Methodist kuna mtumishi wa Mungu aliyeweza kuchangia pesa. Niombe nimshukuru pia kwa niaba ya mchungaji huyu kile ambacho kanisa la Methodist walichoweza kukifanya. Kama mjomba mtu, nashukuru sana, Mungu aweze kuwabariki. Niombe baba mchungaji, unaweza ukarudi, lakini pia nichukue upekee wa kuweza kumchukua mtumishi wa Mungu Kilozo, msimamizi wetu, pia aweze kusimama kwa ajili ya chumba cha maombi Yordani. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu ndugu niliweza kumuona mimi mwenyewe kwa macho yangu hivi karibuni tu. Ameleta pesa 30,000 na unga ambao ilisaidia angalau tu kwa siku mbili, na hili ni jambo la kumshukuru, lakini nafikiri kwamba ni kwa ajili ya nini? Ya chumba cha maombi Yordani. Basi tujipongeze kwa makofi. Sasa ukichukua hii pesa ambayo nilitaja hapo na 248,000 ambao chumba cha maombi kiliweza kutusaidia kwenye hii shughuli, kwa kweli kuna kila sababu ya kuweza kushukuru chumba cha maombi kwamba turudilie kwa makofi makubwa kwa kazi kubwa mlioifanya. Na kwa sababu sisi ni watu wa Mungu na tunamtumikia Mungu katika roho na kweli, najua pale ambapo hili liliweza kutoka, Mungu ataweza kuzidisha endapo tutasimama kumtumikia Mungu sawa sawa na kile ambacho tumeitiwa. Kwa hiyo niseme kwamba kama mtoto ambaye tuko naye leo, leo inakuwa mwanzo wa baraka yake kubwa ambao ipo na maisha haya yake yataweza kuendelea. Lakini tu ni kuase na wewe, kwa sababu chumba cha maombi kipo, makanisa pia yetu yapo. Kwa namna hii picha ambayo ameweza kuonesha kijana huyu mipo yangu, na wewe nakusihi kwamba uweze kusimama ili uweze kufanya kama Samsoni alichofanya leo. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru mwalimu wangu, mzee wangu Banyakwa alikuwa anaweka mfano kwa binti fulani, na yule binti inawezekana hajaolewa, lakini kuweka mfano pia ni kuweza kufanya nini? Kufundisha jambo. Kwa hiyo mabinti wetu, niombe hivi, tusiweze kwenda kwa kinyume na kile ambacho kinapendeza kama siku ya leo. Lakini pia nimalizie, kwa sababu nisiwe mrefu sana, nimalizie kusema kwamba sisi kwa niaba ya jamaa hii ya Samson wa Jomba Mtu, yapo mengi ambayo tutayafanya, lakini pia ili hili liweze kuendelea kudumu, ni kuna kila sababu ya kufanya nini? Kuendelea kumwombea huyu katika safari hii, kwa sababu ndani yake kuna nini? Kuna shida na changamoto na miiba inayoweza kukumba, na haya yakafanya nini? Yakavurugika. Na Mungu anasema kwamba kile ambacho ameweza kukiahidi kamwe hakiwezi kushindwa kutimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nashukuru sana kwa umati mzima. Nashukuru sana kwa mtoa ombe ndugu yangu Kilozo, lakini pia nashukuru kanisa nzima. Basi niseme kwa niaba ya wajomba mtu, ni mtumishi wenu Kaskile Mwamba. Mungu atubariki sana kwa jina la Yesu, amina.
Abechangiwe anjiwe longe. Twaingila ushuhuda ombo ya Pendo. Karibu ushuhuda kwa ngambo ya Pendo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina mimi naitwa Mapenzi Hamisi, nakaa katika kijiji cha zone ya 14 FDC. Mimi hapa ni ngambo ya mwanamke,
Yeah.
ni mdogo wangu, alikuwa anakaa Burundi. Mimi ndo ambaye nimekutaniwa huku. Pia sina mengi ya kusema, ila tunamshukuru Mungu kwa sababu alitukuta huku na pia kaolewa na kaka yetu Samsoni hapa. Samsoni tulikuwa tunamjua sana, tena tunamfahamu kwa vijiji vingi vingi. Nashiriki katika kanisa la Sepakse. Pia nimkaribishe wengine wa ndugu zake.
Yeah. Yeah.
Karibu.
Karibu, karibu.
Karibu mama.
Karibu.
Amen, amen, amen.
Karibu.
Ya upendo. Tunashukuru sana kwa kuona hii sherehe yenye kwa hivi. Mungu azidi kubariki.
Asante sana.
Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa majina naitwa Musa Sifa. Huyu ni dada yangu. Anatoka Burundi ndo amekuya. Bwana Yesu asifiwe. Amina.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena, amena.
Mimi jina langu naitwa Shantare. Na mimi niko Burundi, huyu ni dada yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe. Amen. Bwana ahimidiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunafika kipindi kizuri cha kuhalalisha ndoa. Pendo. Nanga tobabe a mwana wa machi obo wa kinlume, wa nlume wa kinlume, na mwana wa nlume obo wa nlume wa kimachi. Batumanga batenda bitumanga manga manga. Betuli bachungaji. Tuli bachungaji. Ushimanye bitu obandoa sasa. Bino tobabe abino tatunalishebo. Amango matwalishebo sasa tubakalula machana abo bo wa kinlume wa machi. Twashala twashilombele bo twashalembele bo ndoa sasa. Bino kila mtu amucho wake tabikana ta emwa ta emwa. Abe changiwe. Bachungaji mumone bitu bandoa. Hapana mwamone ndoa yatu uno yani uno ni iya tamana lalisha bino mchimba. Kintu swala lalisha sasa bino. Ele somo mtu manya yekana naongeza mtoto. Ndio. Nyatile ndoa yetu ya kwanza yalalisha yeno. Sio ndoa bino. Lakini sanga bangi Mungu kosola bangi Mungu kosola bangi o maboka o. Mwana sanga mchungaji mwana ndoa aende mwana achabe ono na kata na tana tabana lalishibwa zero. Abachangiwe. Karibu bachungaji. Tusalisha ndoa karibu. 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 Karibu mtumishi.
Yeah.
Abechangibwe.
Amen.
Abechangibwe longe.
Amen.
Simama. Simama. Njoo hapa. Njoo hapa. Geuka. Geuka. Wewe nenda kwa. Abechangibwe.
Amen.
Abechangibwe longe.
Amen.
Ekwa ndoa bino. Bino baso ombelwa babe owaki. Bashangi mama mose mabomba. Abechangi mama.
Amina.
Bachungaji toni ne sasa. Tone. Mwana ombe wetole mwikulu.
Baba yetu na Mungu wetu uliye juu, Yesu mwaminifu na Yesu Mungu wetu, tunaweka watu mikononi mwako watu hawa, ili Baba uendelee kusimamia ndoa hii ambayo Bwana imefungishwa leo.
Mwingine jina la Yesu wetu mwami. Tole mokanya manga, tole mokanya manga. Obe Prince na Pendo. Rurusuku mwene ombe. Bawalalishwa. Iba ndoa mulume wabiri. Mwene ombe.
Na ndoa hii Baba tumeifungisha kwa mamlaka ya jina lako kwamba ni ndoa ambayo itadumu, kwa sababu umesema mpango wa ndoa ni wewe uliouanzisha.
Miabuza boyosi. Ibobe mwingine ombe Baba badilike tata. Baba badilike pembwe. Babutebula bana babu.
Yesu, niombe usimame na kukamilisha kila mmoja kwa nafasi yake aweze kujijua.
Wapate mwana, wangome mwana. Mwene ombe. Mbato byose alobe pembwe.
Baba yetu na Mungu wetu, tunawaacha mikononi mwako, nikianza na mwanamke.
Mbato byose alobe tata. Endelea iba mwana mwene ombe.
Baba, endelee kumuona katika majukumu yake.
Yabuluma mwene ombe. Kanga masongo mwene bakanye tata. Baraka na mafanikio.
Yesu aweze kusimama, endelea kumuonekania Bwana kile ambacho Bwana umekiweka ndani yake kwa ajili ya huduma na shughuli anazoziendea.
Baraka na mafanikio mwene ombe. Ubabadilike tata. Bakanye babo tabacherea. Mwene ombe huduma byose.
Baba, endelee kumbariki, bariki namna yake ya matamshi, bariki kazi atakazoziendea, bariki mpango mzima alionao, ili Baba familia kama vile ya kiroho na kimwili iweze kufaidika.
Champembe na chabweko. Nabilombela mu maboko mwene ombe.
Nimlete mwanaume mikononi mwako, kwa sababu tunaamini kwamba mpango mzima ni wa kwako, na uweze kuwapungukia, uwasaidie katikati ya yote. Endelea kuwasimamia, endelea kuwapa maarifa. Haleluya Yesu, kwa sababu unastahili. Najua kwamba utaendelea kuwatendea
Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba na mwokozi wa maisha yetu, tumemweka Samsoni Lomenge Prince na mke wake Pendo mikononi mwako, e Mungu.
utakuwa mwaminifu sana kwao. Nakushukuru Jehova.
Bariki ndoa hii Baba, uwajalie neema, wazae watoto wa kike, wazae watoto wa kiume. E Mungu wetu, uwajalie Mungu, uwajalie na uwafungulie milango Mungu wetu. Endelea kuonekana mfalme wa ajabu.
Tunawaacha mikononi mwako. Kile utakacho kwao Bwana Yesu upate kutimiza katika ndoto zao, katika huduma zao. Endelea kuonekana. Hawa ni watumishi wako Mungu wetu. Tunaposikia jinsi Lumenge anavyoimba Mungu wetu ni ishara na mafanikio. Na mke wake pia Bwana Yesu akuimbie, akuchezee e Mungu wetu. Fungua tumbo zao. Fungua tumbo, fungua mfuko wa kina mama, fungua mfuko wa kina baba ili wakuzalie watoto Bwana Yesu wa kimwili na kiroho. Tunatukuza, tunawacha mikononi mwako. Uwabariki katika jina la Yesu aliye mwamba na mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Amen.
Tuwe kapambio kadogo. Kapambio.
Nataka kupokea baraka zake Mungu. Nataka kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Siku ya ahadi yake napumzika sana. Aliahidi mimi kupata roho sawa na bahari, sawa na bahari, sawa na bahari. Haleluya, ni neema yake yanileteayo, anayonijaliza, anayeniponyezaye, ni Mwokozi wangu asifiwe. Oh, sawa na bahari, sawa na bahari, oh, sawa na bahari. Haleluya, ni neema yake yaniletea, anayenijaliza, anayeniponya, oh, ni Mwokozi wangu asifiwe sana.
Amena.
Amen.
Tunaomba maombi ya mwisho kwa kuhani mkuu. Karibu.
Mwakole tata bwisingo na bwiselelo mwane ombe. Lusambya mabwe, lusambya bibundi, lusambya bilongo. Luno lusuku lwa ulu kwisambya bandu bana babili mambaka na msia. Bashile batu babili luno lusuku babasambye bashile ntumotunge. Mwako motunge iwela buli motunge numba yabwe motunge. Mwakole tata unyake mitima yabo yose ile ya busu. Umbelecheyo omotunge bebe nalembe matumba. Ino abo ibotenda ebe ino umotunge ikuba anumba yabo. Mwakole tata malinga mamutu aobe mlombochi. Lusambya mabwe, lusambya bilongo, lusambya bibundi. Twishili bibundi bibili bino bisambya ishili bundi emotunge. Mbulombochi bwa mtima wa ma. Amen.
Amen. Amen. Washikilie sasa wakae sehemu. Wasindikize wakae sehemu sasa. Tunaishi hivi. Fashi fashi ba ya bofasi bonga na fashi fashi bene ya bofasi.
Amen. Amen mama.
Tunaso akelo ya muluma. Lola. Emo mona mana hapana ni ya mwale ale ya na tenda mule yelo. Mungu bitikio bile ito bikambo na lende ata mona oti nyembo mimi. Ole lomo lwembo ole mosobo lalo onaya na lombo lo. Yoso ya bino ni. Bibili bito ya lo. Aji kona lwembo lakini aji na mwana bibi. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa ndugu watoka kwa
Kwa Bwana Yesu.
Shilombolele
Upendo wa ndugu watoka kwa nani? Kwa Yesu, kwa Bwana Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu. Ninashangilia kwa roho na moyo, uweli wa uko haufahamike milele, wafahamiwa kwa Yesu, kwa Yesu. Ninashangilia kwa roho na moyo, upendo wa uko haufasiriwe moyoni, wafahamiwa.
Watakusanyika
Nika kwa nani? Kwa Yesu, kwa Bwana Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, ninashangilia kwa roho na moyo. Uweli wa uko haufasiriwi moyoni wafahamiwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani mutela? Hapana tumaka. Ndio. Upendo, upendo lele tunda la Roho, upendo.
Upendo, upendo ni tunda la Roho.
Upendo.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanatwale chananga.
Amen.
Abetangi.
Abetangiwe. Angi mulonge. Ila keke. Nafasi ibu ya. Nafasi ibu ya. Mtumishi.
Upendo wa Yesu wanizunguka
Ngambo na ngambo
kama bahari, ngambo na ngambo kama bahari, upendo wa Baba wanizunguka mimi.
Ngambo na ngambo upendo wa Bwana wanizunguka.
Ngambo na ngambo kama
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.